Kila mtu hutamani utamu wa asali. Hakuna mtu ambaye apendi kitu kinaitwa utamu. Aidha utamu katika ndoa, aidha utamu katika kazi, aidha utamu katika masomo, aidha utamu kwenye kila engo fulani. Watu wengi sana wameamini kwenda kwenye nchi ya ahadi hivi hivi, kwenda kishamba shamba. Hii ni nchi ambayo wanaingia watu wenye akili timamu. Ili ndoa yako iwe na asali na maziwa, inahitaji mtu mwenye akili timamu. Ili kazi yako ione iko na maziwa na asali, ni lazima uwe uko na akili timamu. Wanaamini nchi ya ahadi, wanaenda kishamba shamba kwa sababu Mungu aliwaahidi kwenye nchi ya ahadi yako maziwa na asali, lakini hawajajiuliza maziwa na asali vinapatikanaje. Wamekalili msemo tu maziwa na asali, wanataka kuseleleka kwenye ganda la ndizi, yani wanataka waingie very easy. Hakuna mtu aliyofanikiwa pasipo juhudi. Hakuna mtu aliyofanikiwa kwa kusema receive your car, receive your husband, alafu hakuna juhudi yoyote uende ukapate asali. Kaa kwa kutulia my dear. Wacha tutoke twende kwa Mungu mwenyewe. Tunapata kumwona Mungu. Mungu siku ya kwanza alifanya kazi ya uumbaji, siku ya pili akafanya kazi ya uumbaji, siku ya tatu akafanya kazi ya uumbaji, siku ya nne akafanya kazi ya uumbaji, siku ya tano akafanya kazi ya uumbaji, ya sita ya uumbaji. Siku ya saba Mungu baada ya kufanya kazi akasema sasa wacha ni relax. Inamaanisha vile vitu alivyoviumba, vile vitu alivyofanya kazi, wacha vimfurahishe kwa ule muda aliopumzika. Unapoisoma Hosea 14:8 inaniambia kwamba ikiwa Bwana atafurahia, atatuagiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Kila mtu utamani ndoa yake iwe ni asali. Kila mtu utamani maisha yake yawe na asali, yani yawe na utamu utamu. Lakini hapa Bwana ameweka fumbo katika hili neno. Hili neno halijaja kizembezembe, liko na fumbo. Sasa wengi sana wanajua hii nchi ni kwa ajili ya kuomba tu, wanajua hii nchi ni kwa ajili ya kusema robo sakarike na mayeke randa mama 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 mama, wanajua ndo nchi hii inapatikana hivyo. Listen me careful my dear, wacha nikupe ufunuo. Inaniambia ya kwamba ikiwa Bwana atafurahia. Unajua maana ya kuambiwa ikiwa? Kwa mfano nikasema, ndugu yangu, ukifika kesho saa 1, ikiwa utawahi, basi mimi nitakupatia zawadi. Inamaanisha usipowahi sitakupatia zawadi. Hii nchi wanaingia watu wenye akili timamu, hawaingii vivi, kwa sababu wanajua hii nchi Mungu amesema ikiwa Bwana atafurahia, ina uwezekano mkubwa sana Mungu hakutokufurahia. Nifanye nini ili Mungu afurahie na mimi niingie humu? Hilo ndo swali la kujiuliza, sio kusema kuna nchi ya ahadi yenye maziwa na asali. Wacha twende kwa Mungu mwenyewe, alafu nije nikulete hapa ikiwa Bwana atafurahia. Tunapata kuona Mungu aliumba ndani ya siku 6, siku ya 7 akapumzika. Inamaanisha nini? Mungu siku ya kwanza alifanya kazi, siku ya pili alipiga kazi, siku ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, zote anapiga kazi. Siku ya 7 akapumzika, ambayo ndio siku ya asali na maziwa. Juu yake akawa amerelax, anasema oh my God, oh hakika nimeumba. Anafurahia uumbaji wake, anafurahia kazi yake, anafurahia. Sijui unapata kunielewa. Ametulia, yani ni mfano sasa ambao yupo kwenye nchi ambayo yenye maziwa na asali, anafurahia utendaji kazi wake. Sasa wengi mnataka mfurahie maisha pasipo kutenda kazi. Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sijui unanielewa? Tumfanye mtu kwa mfano. Moja ya kuwa mfano wa Mungu ni kupiga kazi. Sasa maskini wa Mungu unakuta amekazana robo shakarike rabasika, ninaona utajiri unakuja, na prophet anamwambia ninaona magari yanakuja, na yeye anasema I receive. My dear, hakuna gari lolote ambalo litakuja kwenye maisha yako pasipo kufanya kazi. Ndio maana Mungu akasema ya kwamba asiyefanya kazi na asile, alafu akuishia kusema na asile, akasema muache afe. Ni lazima uwe na akili timamu ili uingie hii nchi. Ikiwa Bwana atafurahia, inamaanisha kuna matendo ambayo wewe uyafanye ambayo Mungu afurahie, ndipo uingie nchi ya ahadi. Inamaanisha Mungu ana uwezo mkubwa sana asifurahie. Na ndoa yako usiione asali, kazi yako usiione asali, usione maziwa my dear. Humu nimekwambia waingie wajinga wajinga. Mojawapo ya watu wanaomtumikia Mungu ni watu wenye akili timamu, sio watu waliojazana kusema receive your car, eti I receive, alafu wanatetemesha na midomo. Acha ujinga ujinga wewe.
Hakuna kitu cha namna hiyo. Ili upokee gari ni lazima ufanye kazi. Ili upokee ndoa njema ni lazima ujitunze vyema. Ili upokee mume anayekupenda mwenye hofu ya Mungu ni lazima hata wewe uwe na hofu ya Mungu. Lakini Mungu hakuishia hapo hapo. Akaniambia, mwanangu, mwanangu. Nikasema yes baba. Akasema wacha nikwambie kitu kimoja. Nenda kasome Kumbukumbu la Torati 28:1. Hawa ndio ambao wataingia kwenye hii nchi. Hawa ndio wataoingia kwenye nchi. Kumbukumbu la Torati 28:1 inaniambia kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Sasa ni maagizo gani ambayo unataka kusikia kutoka kwa Mungu? Anasema asiyefanya kazi na asile muache afe. Inamaanisha nimesikia kutoka kwa Mungu, ni lazima nifanye kazi kwa bidii. Alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Musa akamwambia niko na fimbo. Inamaanisha Mungu hufanya kazi na mtu mwenye kitu mkononi. Ili uingie kwenye nchi ya ahadi ni lazima uwe na kitu mkononi. Na ukiwa na kitu haimaanishi ukae tu kiolelaolela. Anasema bado mkono mwenye bidii nitaubidisha na kuutajilisha. Inamaanisha kile kitu ambacho kiko mkononi ni bidii gani unakifanya juu kionekane, ndipo Mungu atafanya bidii ya kukiimarisha na kukiinua. Alafu Mungu akuishia hapo hapo. Anasema ya kwamba mkono mwenye bidii nitaubidisha na kuutajilisha. Inamaanisha niweke bidii katika kazi yangu ili nione mema baadaye. Ndio maana Mungu akasema niiteni nami nitaitika. Sikiliza, niiteni nami nitaitika, bisheni nami nitawafungulia, tafuteni nanyi mtaona. Akusema kaeni nanyi mtaona. Ina maana ukimwita katika kitu unachokifanya, tafuta ili uone. Sasa unamwita Mungu alafu hamna kitu unachokifanya, my dear. Bado hujasikia kutoka kwa Mungu. Tunaweza tukasema pole, haujaelewa nini maana ya mchakato. Nchi ya maziwa na asali. Asali yenyewe unajua jinsi ya kuipata. Simamia tu kwanza kwenye asali. Ili uipate asali, my dear, ni lazima nundu zikutoke. Ndio maana akasema mkono wa mwenye bidii. Inamaanisha kwenda kuigema asali, kutoa asali mahali ilipo, pale penye nyuki pana bidii inahitajika. Pana akili inahitajika ili nyuki wasikung'ate. Ukienda kiolelaolela unarudi mdomo umevimba. Wengi sana wamepotea kwa hii lisivu, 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 lisivu. Anakwambia lisivu afu anakwambia panda mbegu. My dear, unaliwa kekundu. Eti panda mbegu, ninaliona gari mwakani linakuja. Hili gari linakuja, ni gari jeusi fulani. Hili gari ni jeusi. Ninaona gari linakuja, ninaiona funguo ikining'inia kwako. Sasa ili hili gari litokee kwenye maisha yako, inatakiwa mbegu upande. Mwambie mchungaji unaniminya kekundu. Prophet, unanipiga kekundu. Hakuna gari ambalo linakuja pasipo mchakato. Sijui unanielewa? Mtoto mwenyewe anapatikana kwa bidii. Utasikia mama nani eh? Inabidi tumtafute mtoto. Ni lazima baba aonyeshe bidii. Mama naye aonyeshe bidii ndipo mtoto apatikane. Ingekuwa ni ize ize, ingekuwa tu mtoto anasema mama fulani chukua mimba hiyo, receive your mimba. Mama fulani anachukua mimba, maisha yanaendelea. Lakini hata mtoto anapatikana kwa bidii. Sijui unanielewa. Sasa wewe umekaa kishamba shamba, unaambiwa receive your husband. I receive. Receive your car. I receive. Ni miaka 5 sasa bado kogo tu, I receive, I receive. Ujinga ujinga, alafu unaona kama Mungu amekuacha, unaanza kulialia kizembe. Fanya kazi kwa bidii, jitume kwa bidii, alafu mwambie Mungu, angalia mkononi mwangu niko na kitu. Ndio maana Mungu akuishia hapo, akasema leteni hoja nzito. Sasa wengi mmeishia kumwita Mungu, alafu mnamwita anaitika. Akishaitika, Mungu anasema umeshika nini mkononi? Hauna. Unasema natafuta kazi na vyeti umeviweka uvunguni. Nenda kapeleke kazi kwenye maofisi, peleka huko, alafu mwambie Mungu simama wewe. Maana inasema ya kwamba imani pasipo matendo ni sawasawa imekufa, na matendo ni lazima yawe mkononi yaonekane. Hiyo ndiyo imani. Sijui unanielewa. Sasa wewe umekaa kishamba, unasema Mungu naomba mtaji, naomba mtaji, naomba mtaji. Uko umelala. Endelea kulala my dear. Mungu atakushushia magunia ya viazi, atakushushia magunia ya maandazi, lisivyo magunia ya maandazi, lisivyo magunia ya mahusband, lisivyo maziwa, lisivyo asali. Endelea kulala. Yaani wewe lala mpaka kieleweke. Mungu hayuko kukushushia hela hapo kitandani. Ninaona hela zikimiminika. Kwa yule mpumbavu, pokea hela hizo zinamiminika huku umelala hapo hapo.
Pokea gunia la viazi, pokea maziwa, pokea asali. Kwa wale wanaojituma kwa bidii, nina kila sababu ya kukwambia jina la Mungu litembee na wewe. Kama Mungu aishivyo, akabariki kazi ya mikono yako, ile bidii uliyoionyesha Mungu akaitazame, Mungu akaione, Mungu akafanye kazi yake, na Mungu akakubariki na akakuinue juu ya mataifa, kwa sababu umefuata yale maagizo akuagizayo. Basi Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea baraka zote. Mwenzangu na mimi uliokaa tu kitandani, nipende kukwambia pole sana, na Mungu akubariki sana, upate usingizi mzito sana. Wote ndoto unajenga magorofa, alafu baadaye uje utuhadisie watumishi, nimeona magorofa magorofa, alafu kuna mtumishi mjanja mjanja anasema ninaona Mungu anaenda kukupatia magorofa mengi, katafute mbegu ya sadaka, ulete sadaka mahali hapa. Hata kama hauna, anaenda kakope, na ujinga ujinga wako unaenda kukopa, unaleta, alafu anakupiga kekundu huyu profeti, alafu ni nini? My dear, ili upokee gari ni lazima kazi ya mikono yako ionekane mbele za Mungu. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Call me kaka wa madhabahuni, Apostle mtarajiwa. Barikiwa sana na Mungu awabariki. Amen.